Tangawizi. Hii tangawizi inasaidia kifua, kama mtu labda anasumbuliwa na madonda ya tumbo inamsaidia. Pia inaleta stimulation ya mwili, damu kufanya spidi nzuri, inasindikiwa asali. Pia kuna huu hapa mtunda unaitwa gogondi. Hii gogondi inasaidia kwenye kama mtu ana vidonda vya tumbo, kusaidia yani kama mtu labda ana pressure, kushusha sukari. Pia kuna majani ya asili ya chai ambayo yametengenezwa na wajasiriamali Tabora vijana. Pia tuna wine inaitwa Rosella wine ambayo inatumia kuna ile ya na asali, unachanganya limao, unachanganya mparachichi, unachanganya tofauti tofauti. Pia kuna karanga, pia kuna korosho, pia kuna ili hapa zao linaitwa High Products ni vejera. Ndio, karibu sana.
Jite ni Honeyland. Mkoa wa asali. Kwa hivyo
Asante sana.
na sasa wamepata na
Na sasa tumeongezewa na dasta. Na hizi dasta kimsingi hizi hazihitaji TGS. Kwa hizo tutapaswa kufanya utaratibu wa haraka haraka, ni tofauti na chaki.
Kwa hivyo na sisi
Nawaomba sana watu wa bodaboda. Leo inafikia hatua kwamba mtu unaingia mkataba wa mwaka mmoja miezi 5, kila siku unalipa shilingi 10,000, kwa wiki ni shilingi 70,000. Hii ndugu zangu ni kwamba inaumiza sana bodaboda. Leo inafikia hatua mtu amemaliza mwezi mmoja, miezi 2, ananyang'anywa kile chombo. Kwa hiyo tunaomba fursa hizi tuweze kutazama vijana ili tuweze kuamka vizuri. Asante sana.
Anatushirikisha katika mambo mengi sana ya kimaendeleo, ya kijamii, lakini pia hata ya kiuchumi. Moja kwa moja niende kwenye hoja. Ndugu mgeni rasmi, ni kijana mwenzetu, umekuja Tabora, tunashukuru sana kwa ujio wako, ila tuna ombi moja kwako. Sisi kama vijana, mimi naongoza vijana wa bajaji. Bajaji ina thamani mkubwa sana katika kuinunua. Kwa hiyo katika mkopo wa maendeleo ya jamii kwa mtu mmoja kuchukua milioni 8 inakuwa ni fedha nyingi na kuirudisha kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo tunaomba kama kijana mwenzetu utufikishie huko juu kwamba tuweze kukopeshwa kwa wastani wa miaka 2 na nusu ili tuweze kuilipa vizuri fedha hiyo, kwa sababu bajaji ina thamani kubwa sana. Ni machache hayo, naamini kijana mwenzetu utalipokea na utapata majibu mazuri. Nashukuru sana kwa ziara yako.
Mwakilishi wa Viva Promotion Company Limited. Hakika katika miaka 2 ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kitu kikubwa ambacho amefanya katika miaka 2 ni kutuletea usajili mkubwa sana wa mama yetu Balozi Dr. Batilda Buriani katika mkoa wetu wa Tabora. Mama huyu sio kiongozi bali sio kiongozi tu, bali mama huyu amekuwa ni mfunguo mkubwa sana. Yaani mama ametuanzishia mazingira mazuri ya ufanyaji wa biashara, hususan sisi vijana ambao tunafanya vidogo vidogo. Hakika tunafanya katika mazingira mazuri na yenye heri na ustawi kwa mbele katika jamii ambayo inatuzunguka. Sisi mama tunamuita sio tu mkuu, bali ni mashine kubwa ya kusaga na kukoboa. Tunashukuru sana.
Sana. Asante mkuu wa mkoa, asante sana mgeni rasmi, asante mwenyekiti wetu, asante uongozi mzima uliopo, kamati fadhizi, katibu. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu au wakufunzi wenzangu, tunakushukuru sana mama, tunamshukuru Mama Samia kwa kutuwezesha sisi kama vijana wa mkoa wa Tabora kuweza kutupa mafunzo haya ili kuweza kujikomboa kiuchumi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuona sisi vijana na kuweza kutu
Kwa lengo lako la kuwapatia taaluma vijana, ambalo hilo kimsingi ndilo agizo la Chama cha Mapinduzi ambayo inasimamiwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Ndio maagizo yake aliyowapa mkuu wa mkoa, na wewe kwa kutumia taaluma yako ukajiongeza ukafanya jambo hili. Hongera. Wewe ungeamua, ungeweka projekti yako, ungeandika tu vizuri, baadaye kama vijana wa mkoa wa Tabora wangesema wako tayari, sijui hiyo programu yako ungefanya. Mafunzo ni jambo la kwanza, kuyaendeleza mafunzo ni jambo, au kuyatumia mafunzo ni jambo. Wewe unatambua namna na.
Lakini mimi naamini mafunzo haya yalitumia fedha ili vijana wenzangu waweze kupata taaluma hizi. Kwa hiyo ikitokea lolote, ukianza kutafuta vijana wako wazuri 400, lakini na watu wenye mahitaji maalum, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naona unao, hongera. Wale watoto tunaweka 200. Kwa hiyo wewe 10% yote ya halmashauri wewe unayo, 4% naiona, 4% nyingine naiona na 2% naiona. Nimeambiwa yuko mkurugenzi hapa wa halmashauri, ila naamini hao vijana kutoka wilaya tofauti tofauti, si ndivyo? Wa kuanza nao ndio hawa. Unaletewa listi ya watu, mkiwatafuta hawapo, wameenda wapi hawajulikani. Haya, huyu ilikuwaje na kasaini kaweka pale, unaambiwa wao vijana wamegoma kurejesha mkopo, hebu wapeni hawa watu muone wakurejesha. Bakia wametuahidi zitakwenda Tabora. Sisi wengine ni wasaidizi wake. Maana yake ukizungumzia wasaidizi wake, mimi msaidizi wake, Mheshimiwa mkuu wa mkoa msaidizi wake, amepambana sana. Ndio maana mkaona hao 500 na kitu wameingia hapa. Pigeni makofi na mpeni.
Huku anakwenda kutafuta kilimo, anakwenda kutafuta ufugaji, anakwenda kutafuta kazi za mikono kama jinsi ambavyo sisi tumejifunza vikapu. Kwa kweli tunamshukuru sana sana sana, hatuna cha kumlipa ila Mungu ndiye atakaye kwenda kumlipa kwa kweli. Mafunzo tuliyoyapata kwa kweli naweza nikasema ni international kabisa, kwa sababu huyu. Asante ndugu mtangazaji, kwa majina anaitwa Betha David, ni mjasiriamali, nimetokea manispaa ya Tabora na pia ni mwanafunzi ambaye nimejifunza mafunzo ya ujasiriamali kutoka kwa Mr. Wanyama akitokea Uganda, nchini Uganda. Mafunzo haya ambayo tulikuwa tukijifunza kwa kweli, kwanza nipende kusema namshukuru sana mkuu wetu wa mkoa kuliona hili kwamba Tabora tupo vijana, tupo kina mama ambao hatukuweza kupata mafunzo kama haya, lakini yeye alifika mahali akafanya muunganiko kati ya mwalimu kutoka Uganda pamoja na sisi hapa Tanzania ambapo ni mkoa wetu wa Tabora kutuletea huyu mwalimu. Tumejifunza, mafunzo ni mazuri. Katika kujifunza huko kwa kweli sikutarajia kama naweza nikafuzu kiasi hiki ambacho nimefuzu.
Utaenda kunufaika na nini baada ya mafunzo?
Mafunzo haya kwa kweli niseme naenda kwa kitu cha kwanza naenda kubadilisha maisha yangu. Nabadilisha maisha yangu kwa maana ya uchumi, kiuchumi. Mikeka, ninajua kushona viti na kupamba maua ya aina mbalimbali. Kwa hiyo ninaamini kabisa ninakwenda kubadilisha uchumi wangu. Huku anakwenda kutafuta kilimo, anakwenda kutafuta ufugaji, anakwenda kutafuta kazi za mikono kama jinsi ambavyo sisi tumejifunza vikapu. Kwa kweli tunamshukuru sana sana sana, hatuna cha kumlipa ila Mungu ndiye atakaye kwenda kumlipa kwa kweli. Mafunzo tuliyoyapata kwa kweli naweza nikasema ni international kabisa, kwa sababu huyu.
Kwa majina naitwa Maimuna Abbas Malifedha, ni mnufaika wa mafunzo haya ya ujasiriamali. Tunashukuru mkuu wetu wa mkoa kwa jitihada zake za kutambua fursa mbalimbali na kutafuta fursa mbalimbali kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya kuinua uchumi mmoja mmoja wa vijana, lakini pia kwa kukuza uchumi.
Sana.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Arnold Joseph aka mchungaji tarajiwa. Kweli namshukuru mama yetu mkuu wetu wa mkoa, amefanya juhudi kubwa za kutufundisha kama vijana ujasiriamali mbalimbali, utengenezaji wa mafuta, batiki, vitu mbalimbali. Sasa akaona sio vizuri atuletee sisi vijana na fursa pia ya utengenezaji wa ushonaji, azidi kuifanya Tabora iwe ya viwanda, iwe yenye manufaa na vijana. Na sisi vijana ambao tumejifunza ujasiriamali huu tusiuache hivi hivi, inabidi tuufanyie kazi, tusilalamike kwamba mitaji hamna, sijui kuna changamoto hii na hii. Kuna ambao wameolewa wanaweza kuzuiliwa, lakini nazidi kuombea Mungu kwamba wazidi kuwa pamoja, tuunde kikundi ambacho tutaendeleza hii kazi ya kushona viti na vikapu ambavyo ni vizuri.